Na sasa tuangazie ripoti ambayo inahusu mzozo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Ni kwamba katika mahojiano maalum na kituo cha televisheni cha France 24, Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema nchi yake haitasita kuingia katika vita dhidi ya jirani yake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa italazimika kufanya hivyo. Nilifanya mahojiano awali na mwanaharakati lakini pia mchambuzi wa masuala ya kisiasa Omar Kavota ambaye kwa sasa anapatikana katika jiji la Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwake kauli hii ya rais wa Rwanda Paul Kagame inaashiria nini katika siasa za ujirani mwema. Omar Kavota alianza kwa kujibu.
Kauli ya Rais Paul Kagame ni ya uchokozi na ya kadharau, sababu tayari amevamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa wakati anasema kuwa hatazuiwa kwa chochote muda utakapofika ya kuwa analazimishwa kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufanya vita dhidi ya Kongo, ni kama anasema tu kwa kejeli, sababu tayari anavamia hii nchi, tayari ana askari wake ambao wameweza kuingia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waendesha vita ya uvamizi katika nchi hii. Yaani hii kabisa ni kauli ya kadharau na ni kauli ya uchokozi ambayo haina jina nyingine isipokuwa hiyo ambayo nimeyasema.
Naam, unadhani ujasiri wa kuongea hivyo wa rais wa Rwanda Paul Kagame ni kutokana na nini haswa?
Ujasiri wa kuongea hivyo kwa Rais Paul Kagame ni sababu anaamini ya kuwa anapata usaidizi wa madola makuu. Kuna serikali zenye nguvu ambazo zinamfadhili ikiwemo Umoja wa Ulaya, Marekani na Uingereza na madola mengine makuu. Sasa anajua ya kuwa hizo nchi zinamfadhili, zinamsaidia, na katika ubabe wake hakuna mtu yeyote ambaye anamuonya na ambaye anaomba awajibike kwa kile ambacho anafanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani ni kauli ya kadharau, ni kauli ya uonevu na pia ni kauli ya uchokozi ambao sababu anajua ya kuwa ameingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa anatafuta tena viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wawe wanaendesha kujihami ambao kunaweza kupelekea kuingia nchini mwake ili aweze kusema ya kuwa ameingia sasa rasmi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuanzisha vita, iwapo hadi tukizungumza tayari ameingia humu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaendesha vita ya uvamizi na anasaidiana na magaidi hao ambao wanaitwa M23.
Kauli ya rais wa Rwanda Paul Kagame haina tofauti kabisa na ile aliyowahi kuitoa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi wakati wa kampeni za uchaguzi, ambapo aligusia uwezekano wa kuingia vitani na jirani yake Rwanda. Je, huenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, au hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaingia vitani hivi karibuni na jirani yake Rwanda, na hivyo kuwa vita kama vile Ukraine na Urusi, lakini pia Israel na Palestina?
Wakati rais wa Kongo Felix Tshisekedi aliposema ya kuwa katika kampeni yake ya kuwa anaweza kuingia katika vita na nchi ya Rwanda iwapo atalazimishwa, yeye alisema kama hotuba ya kujihami na alionyesha hatua ya Kongo ambayo inaweza kujihami na mashambulizi ya Rwanda, na aliweza kusema hiyo hotuba akionyesha kuwa amechokozwa muda mrefu, amevumilia, ameingia katika jitihada zote za kupata suluhu la amani. Ameombwa ajadiliane na Rwanda kupitia mikataba mbalimbali huko Nairobi, huko Luanda, hata na ameomba na jumuiya ya kimataifa aweze kufanya harakati za mazungumzo na nchi jirani ya Rwanda, ama serikali jirani ya Rwanda. Na yeye kwa kweli ameonesha, amefanya diplomasia, amefanya siasa, lakini suluhu kama hizo zote, ndiyo Felix Tshisekedi alisema iwapo suluhu hizo zote hazitafanikiwa na iwapo atalazimishwa kujihami Kwa kuweza kutangaza vita dhidi ya Rwanda anaweza kuifanya. Yeye anaweza kutangaza kitu kama hiki sababu hajavamia nchi ya Rwanda, lakini Rais Kagame mwenyewe haruhusiwe kusema kitu kama hivi sababu yeye mwenyewe ameshavamia tayari nchi hii ya DRC.
Nini kifanyike sasa ili majirani hao wawili waishi kwa amani kama majirani wengine?
Nini kifanyike? Madola makuu kama Marekani, kama Uingereza, kama Umoja wa Mataifa sharti ziache ufadhili wake dhidi ya huyo mvamizi. Sharti ziweze kuhakikisha kuwa nchi ya Kongo imeweza kuvumilia, imevumilia uchokozi, imevumilia visa vyote vya madharau ambavyo vinaendeshwa na nchi jirani ya Rwanda, na iwapo italazimishwa hii nchi ya Kongo inaweza kufanya vita. Sasa kile cha kufanya ni kuepuka vita ya ana kwa ana ambayo inaweza kutangazwa na nchi hizi mbili za DRC na Rwanda, na suluhu ya amani iweze kuonekana ya kuwa ndiyo inapatikana. Lakini hali ya mambo jinsi inavyoendelea, kuna uwezekano vita kati ya DRC na Rwanda iweze kutangazwa au iweze kuanzishwa iwapo hakutakuwa harakati zozote za kutafuta njia za amani, njia za ambazo zinaweza kuepusha hali ya mambo kama hii iweze kushuhudiwa.
Omar Kavota, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante na kila laheri huko Channel Africa, mkiwa taswira na mzinduko wa Afrika.